Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Abdallah Ndele. Nimesomea Islamic Banking, Finance and International Business. Kwa hivyo kwa sasa hivi ninafanya consulting kwenye hayo maeneo na pia na insurance agency ambayo nakatisha watu bima, lakini pia nafanya kazi na Impetus Strategy tawi la Tanzania ambayo iko Saudi Arabia. Mwaka 2016 niliteuliwa msikitini kwetu nikiwa niko chuo mwaka wa pili kuwa naibu katibu wa msikiti. Bila shaka vijana wengi wanaogopa kuwa viongozi wa msikiti, lakini mimi nikapewa hilo jukumu la kuwa naibu katibu wa msikiti kwa sababu kulikuwa na ugomvi baina ya pande mbili, upande wa familia ya mzee aliyetoa eneo la msikiti na upande mwingine ni viongozi wakiwa wanawakilisha waumini. Sasa unajua katika mazungumzo watu wakiwa wamekaa, watu ambao kidogo elimu yao ni ya size. Wewe ukiongea kitu fulani hivi ambacho kina make sense, unaona huyu ndo anatufaa huyu. Kwa mimi wakati nafanya ile discussion ya mambo ya msikiti, kuna point niliziongea nikaonekana mimi mtu wa maana, nikapewa ukatibu, lakini kwenye ugomvi na mimi ndo nikapewa msikiti. Kwa hiyo ikawa msikiti ule kwa sababu na ugomvi, ikawa msikiti haupo upande wa familia wala msikiti haupo upande wa waumini. Kwa waumini kazi yao ikawa wanakuja pale wanaswali wanaondoka. Sasa nani abaki na msikiti? Nikakabidhiwa mimi. Kwa hiyo nikawa nakaa maskani, ikifika mida ya swala wanangu wanistua, oya, kafunge msikiti wako. Kwa hiyo naondoka naenda msikitini nafunga msikiti na tukimaliza kuswali na kusanya sadaka zote niko nakaa nazo mimi. Sasa ugomvi ukaenda, kuna siku moja ikabidi ile kesi iende BAKWATA. BAKWATA mashallah walimaliza ile kesi. Na kesi ilikuwa ni kwamba watoto wanadai ule msikiti ni wa kwao, watoto wa marehemu, kwa sababu kiwanja ni cha baba yao. Lakini waumini wanasema hapana, baba yenu ili eneo lilitoa nini? Alitoa wakfu. Sasa kwa hiyo kesi ikawa kwamba hii wakfu, hata kama alitoa wakfu inabidi sisi tukabidhiwe kwa sababu yetu ashakufa, sisi tunafanyaje? Tunarithi. Kwa hiyo baada ya kwenda BAKWATA ugomvi ukamalizwa kwa statement inasema almasjid ardhi mawqufa, msikiti ni ardhi ya wakfu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakfu ina sheria mbalimbali ikiwemo moja kati ya sheria za msingi za wakfu, hairithiwi. Kwa hiyo ukisikia watu wameweka wakfu kitu fulani, maana yake akifanyaje? Hakirithiwi. Kwa hiyo ile kesi ikaisha, na bahati nzuri mimi ndo nilimaliza kule kule BAKWATA, nilienda nikaongea tena BAKWATA wakanielewa, kesi ikawa imefanyaje, imeisha. Baada ya pale, mashallah, msikiti unaendelea na sasa hivi uko chini ya viongozi. Nimekuja na mada hii ya wakfu kuelezea namna gani wakfu inaweza kawa ni solution ya matatizo mengi ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hii ni just an introduction. Ni topic ambayo ni mtu anaweza kufanya PhD kuelezea tu wakfu na harakati mbalimbali, lakini ni introduction kwa lengo la sisi kufahamu, kwa sababu sisi ndio wanajamii ambao tunaishi katika mazingira tofauti tofauti. Wakfu ni statement au ni kitendo cha kuizuia asset au kuzuia mali property au source ya wealth, sawa, isiwe na yani isiingiliwe na chochote isipokuwa kile ambacho nimekusudia. Kwa maana gani? Kwa mfano kama nikisema nalitoa hili jengo wakfu, maana yake nazuia kama kuna mtu alikuwa na ownership ya hili jengo, inakuwa sio na mmiliki. Umeelewa? Naondoa huo umiliki. Kama kuna mtu alitakiwa arithi, naondoa hiyo urithi, isipokuwa nawapa haki wale ambao nitakaokuwa nimewapa, yani ni kama beneficiaries nitakaokuwa nimewapa haki ya kufaidika na hili jengo, ndio tunaita wakfu. Kwa hiyo mtu akisema anatoa wakfu ya jengo, manake kama kuna mtu yani yule mwenye jengo anasema hili jengo naliweka wakfu, kwa hiyo anazuia watu wengine, hata watoto wake na familia yake na mpaka yeye mwenyewe, sawa. Kama ile wakfu itakuwa yeye mwenyewe haimuhusu, mpaka yeye mwenyewe anakuwa tena hahusiki na ile mali, ndio maana ya kuwa wakfu. Kwa hiyo kama ule msikiti, kwa kuwa mzee ametoa wakfu kile kiwanja, akasema hapa ijengwe mjengwe msikiti, kwa hiyo ni yeye mwenyewe na watoto wake na vizazi vyake vyote havihusiki na ile mali, sawa. Isipokuwa kuna aina ya wakfu tutakuja kuona ambayo unaweza pia wewe mwenyewe ukawa umefaidika. Kwa hiyo hiyo ndio definition ya rahisi ya wakfu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, kwamba source ya wakfu, moja kati ya sehemu ambazo ni za ushahidi ni katika Sura Al-Imran ambayo Mwenyezi Mungu anasema hatutafikia wema mpaka tutoe katika vile tunavyovipenda, sawa. Lakini pia aya inaendelea mpaka mwisho, lakini pia ipo hadithi ambayo inaelezea Saidina Umar alipopata ardhi ya Khaibar akamfuata Mtume sallallahu alayhi akamwambia, nimepata ardhi nzuri katika mji wa Khaibar, niifanyeje? Mtume akamwambia very simple, akamwambia kwamba kama ungependa basi itoe wakfu, sawa, and give it fruits to charity, in charity. Manake ukitoa wakfu Ni kwamba yale yatakayotokea pale yote, yaani matunda yake unatoa kama nini? Kama sadaka. Sawa. Kwa hiyo akasema so Omar akaitoa ile mali kama wakfu na akasema kwamba isije kauzwa au ikachukuliwa au ikarithiwa, sawa, na yale yatakayotokea katika ile mali, umeelewa, ya wapewe watu ambao ni maskini, wapewe watumwa pamoja na baadhi ya ndugu zake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi ni source miaka 1400 iliyopita mali zilikuwa zinaanza kuwekwa wakfu kwa seri kama hii. Na Saidna Umar akatumia huu mfano vizuri, akatumia njia ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitoa ardhi yake hiyo, akaitoa wakfu. Wakfu iko ya aina tatu, wengine husema iko ya aina mbili, lakini kwa sasa hivi inavyotambulika kisheria iko ya aina tatu. Kuna wakfu ya wakfu alkhairi, unatoa wakfu katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya dini, sawa, au unaweza tukaita ni kama charity, umeelewa? Unategemea kwamba wewe utapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini aina ya pili ya wakfu ni wakfu ahli, wakfu ya familia. Na hapa ndo sehemu ambayo sisi familia zetu nyingi za Kiafrika au za kimaskini tumepigwa gepu na baadhi ya familia ambazo nyingi, mfano familia za Kiarabu. Kwamba wewe baba yako au babu yako alikuwa na pesa, alafu zile pesa zinadisappear, wewe unakuja unaanza tena kustruggle. Kwa kila mtu kwenye familia anaanza moja. Lakini inavyokuwa kisheria inaruhusiwa katika mali ambazo mlizokuwa nazo kama familia, mkaweka baadhi ya mali kama wakfu, kwamba hizi nyumba tatu ambazo tunazo hapa Kariakoo, hizi ni wakfu ya familia. Mtu yeyote atakayezaliwa kwenye familia yetu atafaidika na hizi nyumba, kuanzia kwenye kusoma atapata, atalipiwa ada tangu anaanza kama anaanza kindergarten au anaanza chekechea au anaanza vidudu, sababu zinatofautiana. Kwa hiyo huko atakapotokea huko yeye mpaka anapomaliza chuo kikuu, akimaliza chuo kikuu na mtaji atakaopewa anatoka kwenye wakfu, mali ambayo tufanyaje tumeiweka. Kwa hiyo hii ni wakfu ahli, na watakaofaidika sawa ni wale wanafamilia peke yao. Kwa hiyo haijalishi familia ilikuwa ya watu watano, imefika watu 70, inaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ile mali itatunzwa na wanafamilia kwa mujibu wa makubaliano, au inaweza ikatunzwa na watu maalum, custodians, tutakuja kuona ambao anahusika mutawali ambaye atakuwa anasimamia. Kwa hiyo tunaweza tukaichagua kampuni moja, tukasema bwana, kampuni ya Said Zaharani kwa sababu ni kampuni ya kisheria ndio itahusika na kumanage hii wakfu, sawa, lakini beneficiaries wa hii wakfu ni familia yetu. Kwa hiyo maisha yote yatahusiana na ya wanafamilia yatategemea wakfu hii hapa. Hiyo inaitwa wakfu ahli. Then kuna wakfu almushtarak. Sasa hii inajumuisha baina ya familia na ile ya charity. Kwa hiyo naweza nikasema mimi natoa gari, hii gari iwe inafanya biashara ya daladala kutoka Kawe kwenda Mbagala. Faida inayopatikana kwenye hii gari 50% iende kwenye kusaidia mayatima au watu ambao hawajiwezi, 50% itasaidia familia. Umeelewa? Sasa ile mali ya wakfu ambayo umeitoa kama kwa ajili ya familia hairithiwi kama nilivyosema. Hata haijalishi hata kama nyinyi mmeweka kwamba hii mali ni ya familia, lakini bado kwa kuwa ni sheria ilitolewa wakfu hairithiwi. Hairithiwi, haitolewi zawadi, haiuzwi. Inabakia kuwa hivyo hivyo kama ilivyo. Na the same kwa gari, hata kama itakuwaje itakapokuwa haiuzwi, sawa, hairithiwi. Na kama ni nyumba vile vile hata kubadilishwa. Kwa mfano mali ya wakfu ipo labda Kariakoo, mkasema tuuze hapa, tutapata hela nyingi tukanunue viwanja Kisarawe. Umeelewa? Hilo swala halikubaliki. Sawa, kwamba ile mali itabakia kuwa pale pale. Sasa hiyo ndo, hizi ni aina tatu za wakfu. Kwa hiyo inawezekana wakfu mtakayokuwa mmeitoa ita link kwenye maeneo hayo. Sasa ile wakfu ndani yake na elements zifuatazo. Kwanza kwenye wakfu kutakuwa na wakifu. Wakifu ni yule anayetoa ile wakfu. Sawa, yeye ana sifa zake. Lazima awe mtu ambaye anaimiliki ile mali. Sio wewe umekaa huko unasema lile jengo la Adili pale lote mimi nalitoa wakfu. Kisa wanakuja hapa Jumamosi kwenye Fikra. Umeelewa? Hiyo hausiki. Mali lazima iwe ni ya kwako. Sawa, lakini huyo ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa, umeelewa? Na awe hajalazimishwa. Sawa, anatoa hiyo wakfu. Maukufu ni ile mali sasa inayotolewa wakfu, kwamba hii ni nyumba, ni gari, ni shares, mpaka share ambazo unazimiliki, unamiliki share kwenye kampuni pia unaruhusiwa kuzitoa wakfu. Sawa, hicho unachokitoa hiyo inaita ni maukufu. Maukufu alaihi ni beneficiaries wa ile wakfu, wale ambao watafaidika na ile wakfu. Kwa hiyo katika statement ambayo atakayotoa ndio tunaita sigha. Sasa mimi natoa statement kwamba nataka nitoe hii mali wakfu. Kwa hiyo nitatoa statement kwamba jamani, kuanzia leo nimedeclare kwamba hii mali ni wakfu na naiweka wakfu kwa ajili ya watu fulani ambao watafaidika. Kwa hiyo mali itakuwepo na mimi ndo nitakuwa ndo maukufu, sawa.
Alafu na sigha ndio ile statement yangu. Umeelewa? Lakini lazima tumpate mutawali. Mutawali ni custodian, mtu ambaye atakaye manage ile wakfu. Kuna kitu kinaitwa trust. Mtakuwa mshawahi kusikia hata Nahli zinasema Nahli Trust. Trust ni sheria ya Uingereza ambayo wamekopi wakfu. Wakati wameenda kwenye vita ya msalaba kwenye Crusades miaka ya 1200, karne ya 13. Na najua wengi hatufahamu historia. Vita ya msalaba ilipigana sana wakati wa kuirudisha Jerusalem kwenye mikono ya nani ya Wakristo. Sasa walivyoenda kule wakakuta moja kati ya vitu ambavyo vinafanya zile nchi zinaendelea za Kiislamu ni wakfu. Wakatoka na ile concept wakaenda nayo Uingereza. Kitu kimoja ambacho walichokuja kugundua ni kwamba kwa wakati ule hakukuwa na mtawali ambao wako strong. Kwa mfano kama mali ya wakfu, kwa kuwa watu wanajua mali ya wakfu hairithiwi, ikiachwa wale wenyewe wakishakufa na mali inafanyaje? Inapotea. Kwa hiyo wao wakaenda kuweka sheria ya trust ambayo iko very strict na ndio inayoendesha nchi nyingi Ulaya na Marekani. Trust ndio ambazo zinaendesha zile nchi. Sasa wakfu ina sifa zifuatazo. Perpetuity, sifa ya kwanza, wakfu assets are meant to generate benefits indefinitely. Maana yake tunasema hii haifanyaje? Haishi, inaendelea. Sawa. Kwa hiyo kama tumeweka leo wakfu, tuna expect itafika mpaka siku dunia itakapofanyaje? Itakapoisha, labda itokee kitu hapa, si jambo gani litokee ili mali ifanyaje? Ipotee. Umeelewa? Kwa hiyo inaendelea. Lakini irrevocability, ukitoa leo mali wakfu, sawa, wewe huwezi kuja kuirudisha isipokuwa kuna concept mpya sasa hivi inaitwa temporary wakfu. Kwa mfano unasema bana, mimi natoa hii nyumba yangu wakfu kwa miaka mingapi? Miaka 10 inaruhusiwa. Lakini wakati umeitoa kwa kipindi cha miaka 10 hauwezi kuibadilisha ukasema umefika mwaka wa sita, hali yangu mbaya, ile nyumba yangu jamani, naomba niirudishe. Hairuhusiwi. Sawa. Kwa hiyo hauwezi kuirudisha ikawa katika hali ya kawaida. Lakini inalienability ni the asset must remain intact. Only the benefits can be utilized. Sawa, watakaopata yani ni yale faida peke yake ndio ambayo watu wafanya wataitumia. Ile mali itabakia kuwa katika msimamo wake vile kama ilivyokuwa. Kwa hiyo watu wanasema ile watu wa cash wakfu, ukiweka ile cash wakfu ambayo benki nyingi wanaiweka ni kwamba tunaitumia ile cash kwenye kuwekeza katika sehemu mbalimbali. Sawa, zile proceeds zinazopatikana ndo zinatumika na watu wengine, kwa sababu ukitumia cash wakfu, ukinunua jengo, lile jengo wanasheria wanasema sio wakfu. Sawa, wakfu ilikuwa ni nini? Ni ile cash. Charitable intent, wakfu tunaikusudia kupata faida kutoka kwa nani? Au kupata rewards kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatoa wakfu, ukatoa ardhi, ukatoa cash, sawa, ambazo benki wanafanya na mashallah Rotampo hapo hapa Tampo SACCOS wanaweza nao kuanzisha akaunti ya cash wakfu, watu wakawa wanaweka pesa. Kwa ukienda Amana utakuta kuna akaunti ya cash wakfu. Ukienda PBZ utaikuta akaunti ya cash wakfu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuchangia, wao wataenda kufaidisha wengine kupitia kwenye ile pesa. Sawa, majengo unaweza ukatoa wakfu ya sukuk, sawa, bonds, Islamic bonds, au ukatoa wakfu ya share. Kwa kuna wakfu sukuk na kuna wakfu of sukuk na kuna wakfu share na wakfu of share. Tutakuja kuelezea kwa uchache. Then unaweza kutoa miti au gardens kwamba hii bwana, hii eneo hapa, hii garden ni wakfu au hii miti hapa ni wakfu. Kwa ajili ya kitu gani? Utasema sasa mwenyewe unakusudia kitu gani. Lakini public service, kwa mfano unaweza kujenga choo Mbagala pale stendi, kwamba hiki choo ni wakfu, watu watakuwa wanaingia hapa wanajihudumia wanaondoka. Au ukajenga maeneo ya kuogea, kuna watu wanatoka, mtu anatoka Kawe mpaka anafika kwake huko Msongola hajaoga kwa sababu anashindwa kuoga huko, hamna sehemu ya kuogea au anashindwa kulipia gharama. Unaweza ukajenga wakfu ya staili hiyo. Lakini unaweza ukaweka eneo maalum la watu kulala, wageni wakifika kwenye mji wana sehemu ya kulalia, jamani, mimi ardhi nimetoa wakfu au eneo hili nimetoa wakfu. Kwa hiyo wakfu inaweza ikawa pia ni msikiti, ikawa ni makaburi au ni madrasa. Sasa sisi wakfu nyingi tunazojua ziko hapa. Umeelewa? Makaburi ni wakfu, misikiti ni wakfu na wakfu ni madrasa. Kwa hiyo mtu ana gorofa, jengo la gorofa 10, anatoa wakfu madrasa, anasema hii gorofa moja itakuwa ni wakfu ya madrasa. Unaelewa? Yule anamwambia tujenge jengo la biashara kufanya wakfu, anaona huwezi kupata thawabu. Wakfu kama college, zipo college za wakfu na universities. Azhar University ni miongoni mwa university ambazo ni za wakfu na imeanzishwa tangu mwaka 1000 miaka ya 1000 AD mpaka sasa hivi mwaka 2025 bado ina survive. Then commercial areas, kwa mfano unaweza kuweka wakfu ya masoko, malls, ukajenga mall kwamba hii mall watu wafanye biashara, lakini faida, kodi na kila kitu inatumika kwenye kusaidia maskini. Sasa mfano kwenye historia ambayo tunazipata wakfu zilikuwa zinafanya vitu gani? Mfano msikiti wa Mtume tunaofahamu Masjid Nabawi sallama ni wakfu, na msikiti ambao Mtume aliujenga Masjid Quba vile vile ni msikiti ambao Mtume mwenyewe aliutoa wakfu.
Na wakati wa Ottoman walitengeneza Ottomans, manake hawa watu wa Waturuki wakati dola ya Kiislamu ile ya Ottoman Empire, kulikuwa na wakfu maalum ambayo kwa ajili ya kuwasaidia watu kulipa madeni watu ambao hawana pesa. Kwa hiyo ukiwa umekwama kabisa, jamani, mimi nenda kwenye kuna wakfu ambao watu wanaweka kwa ajili ya kufanyaje, ya kulipa madeni. Sawa. Lakini kulikuwa na eneo la Anatolia huko kwa Uturuki, walikuwa na wakfu wa kuwalisha ndege wakati wa winter, kipindi cha baridi, ndege wana struggle sana kwenye kupata chakula. Kwa kuna mtu aliweka wakfu maalum wa kununua kama ni mahindi, si mbegu, wanawalisha ndege special. Yeye akawa anapata thawabu kwenye serikali kama hiyo. Na wakati wa karne ya 16, miaka 1500, ambao ndo kipindi cha kilele cha dola ya Ottoman wakati wa Sultan Suleiman, ni kipindi ambacho walikuwa wanatumia, serikali inalipia gharama kwenye jeshi peke yake, mambo mengine yote yalikuwa ni wakfu. Kuna mtu kaeka wakfu maalum kwa ajili ya kulipa maofisa wa serikali, kuna mtu kaeka wakfu maalum kwa ajili ya kuilisha familia ya sultani. Kwa hiyo watu walikuwa wanashindana kwenye namna gani ya kufanya ile eneo. Lakini wengi tunafahamu Hurrem Sultana, yeye aliweka wakfu maalum kwa ajili ya kulisha kila siku watu 400. Sawa. Na mfano ni huo Azhar University. Sasa kuna statement moja ambayo waga unapenda sana kuitolea mfano kwamba kuna ilifika kipindi wakati hiyo wa Ottoman Empire, tunaitolea mfano kwa sababu Ottoman Empire ni dola ya Kiislamu ambayo imesustain kwa takriban miaka 600 kuanzia tangu ilivyoanza mwaka 1300, imekuja kufa mwaka 1924 Uturuki. Kwa hiyo ilisustain kwa muda mrefu na ikafanya vitu vingi vya Kiislamu. Ilifikia hatua kwamba mtu anazaliwa kwenye nyumba ya wakfu, sawa, analala sawa kwenye wakfu, unaelewa, ambaye yale mali zake yote anapata kwenye wakfu, anakula wakfu, atasoma kwenye shule ya wakfu na atasoma vitabu vya wakfu, atafundishwa kwenye hizo shule za wakfu, na mshahara wake atapata kutoka kwenye wakfu, sawa. Na mtu huyo akifa anaenda kuzikwa kwenye wakfu, anabebwa kwenye jeneza la wakfu. Namna watu walivyokuwa wamefikia kilele cha utoaji wa wakfu, walivyokuwa wanashindana. Hapa ndivyo inapokuja ile faliyatana fasalimutana fisun. Sawa. Sasa wakfu na zaka na sadaka zinatofautiana. Zaka ni lazima, wakfu na sadaka ni voluntary, ulazimishi. Lakini sadaka, zaka ikifikia kiwango unajua kabisa wewe lazima ufanye, ni haki ya watu. Sawa. Zaka ina limited beneficiaries, sadaka yenyewe ni kwa yeyote, lakini wakfu kwa wale waliokusudia. Kwa hiyo nimesema hii wakfu ni ya walimu madrasa. Umeelewa? Baada ya kusema jamani tuchangeni shilingi 10,000 10,000, tumetoa hii nyumba jamani, tununue nyumba hii kwa ajili ya walimu wa madrasa. Sawa, kwa hiyo inakuwa specific kwa walimu wa madrasa. Hatupata mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo hizi ni muda wangu hapa sema ananiambia umeisha. Hizi ni mfano wa hizo wa tofauti baina ya wakfu na ya zaka na sadaka. Nitawatumia hii presentation tutaweza kuangalia opportunities ambazo ziko kwenye wakfu kwa sasa hivi Tanzania, ambazo zilizokuwepo ni kwenye elimu. Sawa, tunatakiwa tutoe wakfu kwa ajili ya kujenga shule. Shule za Kiislamu bado sio nyingi, lakini vyuo vikuu vya Kiislamu viko vingapi? Sawa, tunakijua MUM ambacho ndio tulichokuwa nacho, sio kama kuna chuo kingine. Umeelewa? Sisi tukiamua kujenga chuo kikuu kwa kutumia wakfu tunaweza, watu wanaweza kufanya hivyo. Sawa, lakini kuna research, kuna kufanya tafiti maeneo ambayo wenzetu wazungu wametuzidi, wametupiga gap. Wanatumia pesa nyingi kwenye kuinvest kwenye tafiti, na tafiti ndio hizi zinatuletea vitu ambavyo sisi tunafanyaje, tunavitumia. Umeelewa? Lakini kuwalipa walimu wa vyuo vikuu, kuna kutoa scholarships. Scholarship nyingi ambazo tunaletewa kwa Tanzania kutoka kwenye hizo nchi zilizoendelea, nyingi ni wakfu au ni trust. Wakfu au ni trust. Kutoka Marekani au Uingereza ni trust, kutoka huko nchi za Kiarabu ni wakfu. Sawa. Sasa na sisi tunaweza kufanya kitu kama hiko. Lakini kuna maeneo ya afya, kujenga hospitali, vituo vya afya, sawa, kufanya tafiti za kwenye afya, madawa pia vile vile kununua, kutoa pia vile vile ajira. Wakfu inaweza kutoa ajira kama ukiwapa watu custodian wa kudhibiti maeneo yale, kumanage yale maeneo ni ajira. Sawa, lakini kusaidia watu vile vile kwenye issue za mitaji. Public services kama nilivyoelezea mwanzo, unaweza kuweka vyoo na vitu vingine, lakini ukajenga halal business complex, sawa, ukajenga ukafanya economic empowerment. Wewe pale mfano benki wana mfuko, ukasema mimi jamani nina nyumba zangu tatu au na magari yangu nafungua cash wakfu, hii pesa wasaidiwe maskini. Kwa kwenye SACCOS hizi unaweza ukawa unatoa pesa, lengo wakipewa mikopo, wewe kuna kesi yako unafanyaje, unaongezea. Lakini pia kufanya investment na vitu vingine. Challenge za wakfu Tanzania, kwa nini hatufikii kwenye wakfu? Kwa sababu kwanza inawezekana kuna watu ndio kwanza leo wanasikia hapa ndani kuhusiana na wakfu. Kwa hiyo awareness ya wakfu, pamoja na kwamba ni sekta ambayo ina survive kwa miaka mingi, lakini wengi hatufahamu. Ila waliokabidhiwa wakfu nyingi za nchi yetu, kwa sababu miaka ya nyuma watu walikuwa wanatoa sana wakfu nyingi, watu wamezifanyaje? Aidha wameziuza, umeelewa, au wamegawana nyingi. Kwa hiyo hata watu wanaogopa kutoa wakfu.
Sababu anajua nikitoa wakfu mwisho wa siku haitakuwa na management nzuri. Lakini pia ni system ya nchi vile vile na ya kisheria. Kwa maana sheria bado kwenye kesi ya wakfu bado haijawa clear. Isipokuwa Zanzibar ukienda wana commission ya wakfu na trust. Ila kwa Tanzania bado imekuwa ni changamoto. Ndio maana mashekhe wanapambana kuanzisha Awqaf Tanzania ambayo ina survive mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna issue ambazo ni contemporary zimekuja miaka ya karibuni. Ni hiyo cash wakfu kama nilivyosema haikuwepo, ilikuwa ni katika fikra ya Imam Maliki, lakini sasa hivi inakubalika dunia nzima. Lakini pia ni mtu ambaye sio Muislamu anaruhusiwa pia kutoa wakfu. Vile vile anaruhusiwa kisheria mtu ambaye sio Muislamu. Temporary wakfu ni kama nilivyosema mwanzo, wakfu ya muda mfupi. Jamani, mimi natoa gari yangu hii kwa mwaka mmoja wakfu. Kwa hiyo kinachopatikana kiende huko. Sawa, lakini kuna intangible wakfu, wakfu ya Bitcoin. Mfano una Bitcoin, una cryptocurrency pia vile vile unaweza kutoa wakfu. Kuna corporate wakfu. Wakfu inawezekana ikatolewa na mtu binafsi au ikatolewa na taasisi. Kwa hiyo nyinyi kama CH mna kampuni yenu mkasema sisi kama CH tunatoa fungu hili hapa la kila mwezi katika pesa ambayo tunakusanya 100,000 ni wakfu, na hiyo inakuwa ni cash wakfu, pia inaruhusiwa. Kuna mobile wakfu. Malaysia wana system moja ambayo ni mtu ukituma message kuna kiasi unakatwa kinaingia kwenye wakfu. Sawa, naita mobile wakfu. Kuna wakfu share, sawa, share za wakfu na wakfu of share. Maana yake kwenye ile share ukipata dividends, ile dividend yako nini? Ni wakfu. Unaelewa kwamba mimi nimenunua share kwenye kampuni ya Twiga. Sawa, nitaka niseme sigara hapa, lakini ungesikia watu sigara share, basi kwenye Twiga Cement nimenunua share. Kwa hiyo dividends zikapatikana pale kwenye ile yani ile share nimezitoa nini? Wakfu. The same kwenye wakfu sukuk. Sawa, wakfu sukuk maana yake wewe kuna wakfu sukuk maana yake ni kwamba unaweka bond kwenye wakfu yenyewe, lakini wakfu of sukuk ni kwamba mimi nimeenda kununua bonds za Kiislamu, ile pesa nitakayopata kila miezi mitatu nitakayokuwa nalipwa ile tunaita ni kama coupon payment, hii nimeitoa iwe ni wakfu isaidie watu mbalimbali. Then kuna issue ya internet, nani, intellectual property rights ambazo kama mtu kaandika kitabu wewe unataka kukopi, kuna mtu anataka kukopi, wewe unakitoa wakfu, jamani, kitabu hiki anataka kuchapa kopi, sawa, au anataka kufanya chochote kumodify, mimi nimekitoa nini wakfu, kifaidiki kama huyo mtu amekusudia kifaidishe umma. Kwa hivyo sisi Impetus strategy nini tunaweza tukafanya kwenye kesi ya wakfu ambayo tunafanya sasa hivi na serikali ya Saudi Arabia pamoja na serikali ya Indonesia ni develop, waqf development strategy namna gani, kwa sababu zile nchi za Kiarabu wana system ya wakfu ni kubwa sana. Kwa hiyo wanataka strategy, lakini pia tunafanya sheria advisory na audit. Kwa audit mali yenu ya wakfu kama inaenda vizuri, lakini na kushauri kama inahitajika ifanyike hivyo. Lakini pia tunapima impact, either ni social au ni economic. Sawa, na tunakuandikia ripoti na tunafanya hizo workshops za kuelezea wakfu na vitu mbalimbali. Kwa kufikia hapo, nashukuru kwa muda wenu, maswali yenu ni muhimu.